Wachache. So ni hectic kushoot na yeye, ni makelele kutoka nje, makelele kutoka, yani ni adhabu.
Yo, karibu katika kipindi cha Don Expo Chat. Director wa muziki Hanscana afunguka ugumu na matatizo ya mara kwa mara waliopata wakati wanashoot video na gwiji wa muziki Diamond Platnumz. Hanscana ambaye kwa sasa anatimiza miaka 3 tangu kuacha kazi za muziki, aliyasema haya wiki kadhaa zilizopita wakati alikuwa anatambulisha tasnia yake mpya ya kufanya live stream kama IShowSpeed akiwa na mwenzake Director Joey. Hanscana alikuwa na haya ya kusema, tumsikize.
Kwenye bilinge bilinge real quick, nataka tukumbushe sasa enzi zako za kudirect kidogo. Kwenye ngoma mfano Yatapita, wakati Diamond anashuti, kuna baadhi ya maeneo kuna kurupushani mingi sana. Hivi wakati uko una direct ile, ndio kitu ambacho kilikuwa kinakupa shida sana kumobilize watu ukishuti wewe?
No, Yatapita sijashoot mimi. Nashoot Ivan, yeah.
Ivan, eh?
Lakini generally ni kumobilize watu, si ndio?
Anyway,
Of course Diamond akiwa anashoot, mitaa inajaa sana kama unavyojua, yeye ni msanii mkubwa sana na influence kubwa, watu wanampenda sana. Akiwa sehemu watu wanatamani kumuona, inakuwa ni fujo, na yeye pia waga anajipanga na mabauncer more than 100 tukiwa tunashoot tu mtaani kuweza Kabisa.
100?
Na bado watu wanapenya wanaenda kumvua kofia pamoja na wingi huo wa mabauncer. Sasa imagine weka mabauncer wachache. So ni hectic kushoot na yeye, ni makelele kutoka nje, makelele kutoka, yani ni adhabu. Kushinda Diamond ni adhabu.
Ni kwa kifupi umetua mzigo mkubwa.
Unasema nini?
Tuambie maoni yako ni yapi, yaweke hapo kwenye uwanja wa comments na usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Don Gram na hii ni Don Expo Channel.